Tuendelee kujuzana mawili matatu. Maafisa wa polisi wamemkamata mshukiwa mkuu wa wizi wa mifugo ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi wa vijiji vya Mwea katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa mujibu wa chifu wa Kiarukungu Henry Kariuki ambaye aliongoza operesheni hiyo, mshukiwa mkuu Robert Mwangi alikamatwa nyumbani kwake eneo la Ndindiruku ambalo alikuwa akigeuza kichinjio, ameligeuza kwa kichinjio cha ng'ombe walioibwa. Chifu huyo amesema kwamba walipata ngozi za ng'ombe zikiwa zimerushwa kwenye shimo. Kinyua Ngari ambaye alipoteza ng'ombe wanne wenye thamani ya shilingi 300,000 hakuamini macho yake alipopata ngozi za ng'ombe hao kwenye boma la mshukiwa. Wenyeji wamesema kwamba mshukiwa huyo amekuwa akiwauzia nyama katika maduka yake kwa bei nafuu mno, ila hawakujua nyama ya ng'ombe hao imetoka wapi.
Kwake kuna ngozi za ng'ombe na shimo ingine amejenga hapo, amechimbua hapo, iko na hii nini ya tumbo, hii uchafu ya tumbo na imechanganya na damu kidogo. Halafu kuna kanyumba bibi yake alikuwa anachinjia ng'ombe huko. Nimetambua ngozi ni ya ng'ombe yangu moja iliimbiwa jana, hata damu yake bado haijakauka.
Watu wamekuwa wakilalamika sana wizi wa ng'ombe, kuvamiwa na kuibiwa, haswa wakati wa usiku ambapo kunanyesha. Kinyesha sababu watu hawasikii nje, unapata ng'ombe zinaimbiwa, pikipiki zimeimbiwa, manyumba yamenavunjwa. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya mambo ambayo.